Tanzania ni moja ya wazalishaji wakubwa wa zao la korosho barani Afrika, ikiwa ni sambamba na Nigeria, Guinea na Ivory Coast.
Kwa miaka mingi zao la korosho limekuwa muhimu sana katika kuinua uchumi wa watu wa kusini mwa Tanzania, haswa hapa Tandahimba mkoani Mtwara. Nimekuja hapa leo hii kukutana na mmoja wa wakulima ambaye ameshuhudia mabadiliko kadhaa katika sekta hii ya ukulima wa korosho.
Somoe Chande Isa amekuwa akipanda korosho kwenye shamba lake la ekari 16 hapa Mtwara kwa miaka 40 iliyopita. Zao lake sasa lipo tayari kwa mavuno ya mwaka huu.
Mimi kiuchumi nashukuru imenisaidia kusomesha watoto, pia kujenga nyumba, kuvutia bomba la maji na mambo mengine.
Mapato ya mwaka 2018 wakati ambapo serikali iliingilia kati mchakato wa kununua korosho kutoka kwa wakulima na misimu mingine, unaweza kufananisha vipi?
Katika bei manunuzi yale yangekuwa yanaendelea ya hayati Magufuli yangekuwa ni mazuri, maana wao walifikia 3,300, lakini ununuzi ule ulikuwa wa ubabaishaji. Kwanza kabisa ule ununuzi watu hawakupata pesa yao muda mwafaka. Ununuzi ule watu wamekuja kulipwa mpaka mwaka jana.
Sasa kati ya serikali kununua moja kwa moja kwa wakulima ama wafanyabiashara binafsi kununua kwenu, ipi ambayo unaipendelea zaidi?
Mimi nataka yote yote, makampuni zaidi ndio wanunue. Makampuni hata yakiwa 1000 waje wanunue korosho. Sisi tunataka pesa.
Baada ya miaka kadhaa ya kuuza korosho ghafi kwenye mnada, Somoe sasa ameungana na wanawake wengine kuunda kikundi ambacho kimekuwa kikibangua korosho. Ingawa hawana vifaa bora kuifanya kazi hiyo, wanasema hatua hiyo imeongeza mapato yao.
Za kubangua na ghafi zinakuwa tofauti bei. Za kubangua zinakuwa zina bei ya juu. Hizi ambazo ghafi ukipeleka ghalani zinakuwa bei ndogo.
Tanzania ilizalisha tani 232,000 za korosho katika msimu wa 2019-2020 na inasema ina mpango wa kuongeza uzalishaji mpaka kufikia tani 700,000 kufikia msimu wa 2025-26. Lakini nchi hii bado haijapata faida kamili ya zao hili.
Leo hii tunakutana na mmoja wa wawekezaji ambaye amejaribu kufanya shughuli hii na kuongeza thamani katika korosho zinazozalishwa hapa Tanzania. Je, hii ina maana gani kwake na wakulima wa Tanzania katika kujiongezea thamani? Nipo hapa Zanzibar kukutana na mmoja wao.
Sisi ni kampuni ya usindikaji wa korosho. Tunafanya kazi na wakulima na vikundi vya wanawake huko Mtwara. Tunasaidia kuongeza thamani kwenye korosho zao, alafu tunanunua kwao kwa bei nafuu. Tunawasaidia wakulima waweze kubangua korosho zao. Tukinunua inakuwa korosho imeshabanguliwa, tunazifunga, tunawapa vifungashio, tunawapa mafunzo upande wa ubora, tunaileta huku Zanzibar, tunakausha, tunamenya, tunachambua, tunafanya roasting, tunatia chumvi, alafu tunafanya packing na kwa ajili ya export na mauzo ya ndani. Soko zetu tunauza hapa Tanzania, tunauza Kenya, tunauza Zambia, tunauza Uingereza na Canada.
Tuambie kwa nini ukaamua kuwekeza kiwanda hapa Zanzibar na sio Tanzania bara, haswa kule ambapo korosho zinalimwa?
Tuliona kwamba mazingira ya biashara ni rafiki zaidi. Tuliona kwamba hakuna usumbufu na pia tulipata support kubwa kutoka kwenye tuseme ZIPA ambaye ni authority ya uwekezaji hapa Zanzibar. Wametupa majengo, wametupa msamaha wa kodi, tukaweza kuziboresha hizi majengo na kuwekeza kuingiza mashine, na tuko kwenye eneo huru ambacho tunapata unafuu kwenye kodi, lakini pia tuko karibu na bandari moja kwa moja, tunaweza kusafirisha bidhaa zetu kwenda nje ya nchi.
Mwaka 2018 serikali iliingilia kati mchakato wa kununua korosho kwa wakulima moja kwa moja, lakini tunaona mwaka huu kuna soko huria. Haya mawili kwako yako vipi?
Tumeona kwamba sasa hivi kuna uboresho upande wa sheria na viwanda vya ndani sasa hivi wanaweza kununua korosho Kabla ya ufunguzi wa mnada moja kwa moja kwenye vyama vya msingi.
Tuambie changamoto kubwa sasa katika kufanya shughuli kama hii ya kuongeza thamani kwenye korosho ni ipi?
Changamoto kubwa ni upatikanaji wa fedha. Mabenki na taasisi za kifedha haziko supportive sana kwenye processing. Sasa hivi kidogo tunapata moyo kwa sababu Benki Kuu imetangaza kwamba upunguzo wa riba kuelekea kwenye sekta ya kilimo, ambacho tuna hope kwamba itatufikia na sisi wenye viwanda.
Wafanyabiashara binafsi wenye leseni sasa wanaweza kununua korosho moja kwa moja kutoka kwa wakulima kupitia minada iliyowekwa, tofauti na mwaka 2018 wakati rais wa wakati huo hayati John Magufuli alipoingilia biashara hiyo na kupeleka wanajeshi kununua korosho kutoka kwa wakulima. Magufuli alisema kwamba alitaka kuhakikisha wakulima wanapata bei nzuri kwa mazao yao baada ya kulalamika kuwa bei kutoka kwa wafanyabiashara binafsi ni ndogo sana. Wakati huo kampuni 13 zilitaka kununua zao hilo kwa dola 1.3 kwa kilo, lakini wanajeshi waliamriwa kununua bidhaa hiyo kwa dola 1.43 kwa kilo.
Takriban miaka mitatu iliyopita, serikali ya Tanzania ilijihusisha moja kwa moja katika zoezi la ununuaji wa korosho kwa wakulima wa chini, lakini hivi sasa sera hiyo imebadilika chini ya utawala wa Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini hili lina maana gani kwa mkulima wa Tanzania? Nipo hapa kukutana na mwakilishi wa bodi ya korosho kufahamu zaidi.
Kile kilichotokea msimu wa 18-19 ni kitu ambacho tunasema kwamba ni baada ya mfumo ule wa kawaida ambao umewekwa kuonekana kama umefeli kuleta yale matarajio ambayo wakulima walikuwa wametarajia. Kwa hiyo serikali ikawa imeingilia kati. Lakini haina maana kwamba ilifika na kusitisha uhuru, la hasha. Ukiwa Tanzania unalima korosho, unataka kuziuza zikiwa ghafi. Sawa, utaratibu unasemaje? Ni kwamba utaratibu unatakiwa kukusanya kwenye vyama vya ushirika korosho zako, na vyama vya ushirika chini, yani kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani, wanachukua mazao wanapeleka kwenye ghala, alafu wanakwenda kuyauza kwa utaratibu wa minada. Huo ndio utaratibu ambao unatumika. Kwa hiyo nje ya utaratibu tunasema kwamba mkulima huyo au mtu atakayeonekana anafanya hivyo, anafanya kinyume na sheria au kinyume cha sheria, na kwamba anapaswa kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria.
Kama bodi ya korosho, ni kitu gani ambacho mnakifanya kuhakikisha kwamba kunakuwa na wachakataji wengi wa korosho?
Kwa kipindi kirefu tumekuwa na hawa wabanguaji wa ndani wenye viwanda hawa ambao wanaziongezea thamani korosho. Wamekuwa wakitoa taarifa kwamba wanapokwenda kwenye minada kwa ajili ya kupata malighafi kwenye viwanda vyao, wanashindwa kushindana na wale wanaosafirisha korosho nje ya nchi. Ni kwa sababu ya sababu za kibiashara. Kwa hivyo serikali imeona kwamba kutokana na hivyo ni vyema zaidi tukaweka uzalendo kwa sababu ya multiplier effect, yani faida nyingi kutokana na korosho kuongeza thamani hapa nchini. Kwa hiyo wamewekewa dirisha, tunasema kwamba soko la awali. Kwa hiyo serikali imetoa mwongozo wa soko la awali ambao unawezesha wenye viwanda vya kubangua korosho ambao viko ndani waende wakanunue moja kwa moja korosho kwa wakulima kupitia vyama vya ushirika kwa bei ya makubaliano.
Kwa hivyo, ni nini ambacho kinahitajika kufanywa ili kuhakikisha kwamba Tanzania inashindana katika kiwango sawa na nchi kama India na Vietnam? Hebu sasa tusikie kutoka kwa mtaalamu.
Serikali inabidi kuweza kuona kwamba ni kwa namna gani ya kuweza kutengeneza sera nzuri ambazo zitakuwa zinahimiza zaidi uzalishwaji wa korosho. Lakini pia lazima serikali ifanye maboresho katika bodi ambayo inasimamia masuala ya korosho ili kuweza kuhakikisha kwamba mambo ya ujanja ujanja ndani ya sekta hiyo hayatakuwepo. Lakini jambo lingine kubwa ambalo serikali inaweza kufanya hivi sasa ni kuweza kuwasaidia mitaji hasa wale wakulima wadogo wadogo, kuweza kupata mitaji ya kutosha ambayo itawawezesha wao kuweza kufanya kilimo hichi kwa ukubwa zaidi. Lakini jambo lingine ni elimu ya namna gani ambavyo wanaweza wakauza hizi korosho zao katika masoko ambayo yapo sehemu mbalimbali duniani hivi sasa.